Yaani kwanza itakuwa ni aibu. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa.
No. Kweli.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwanza
Yeah.
huwezi kuitaja Yanga kama huwezi, yani huwezi kuitaja Yanga bila kuitaja Simba.
Kweli.
Na tunajua Simba ameshatoka. Na msimu Simba ni mbovu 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 kuwahi kutokea kimataifa.
Kuliko kutokea.
Sasa Simba ni mbovu.
Yeah.
Ameishia group stage.
Nionyeshe wewe.
Young Africans wewe bora unaishiaje makundi? Yaani ikitokea Yanga ametoka itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Young Africans, itakuwa ni aibu kubwa kwa Young Africans na itakuwa hawajawatendea haki mashabiki wake.
Yeah.
Yaani itakuwa hawajawatendea haki mashabiki wake na taifa kwa ujumla.
Na taifa kwa ujumla.
Kwa sababu Yanga hii ndio Yanga ambayo nzuri haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa.
Kabisa. Wewe kila mtu anaamini.
Yanga hii ndio Yanga yenye watu kuliko Yanga yote, alafu inaishia makundi sawa na Simba mbovu.
Kabisa. Mbona mnaishia hapa?
Kwa hiyo hapa tunaweza tukafanya comparison kwamba Simba mbovu inalingana na Yanga bora kimataifa.
Yanga bora. Ambayo tunaona kabisa sio kweli. Na haitakiwi kuwa hivyo.
Sasa haitakiwi kuwa hivyo, lakini inabidi iwe hivyo kwa sababu Simba mbovu imeishia tu ya makundi na we Yanga bora uishia tu ya makundi.
Haitakiwi kuwa hivyo. Na wewe leo kwenye prime.
Sasa hiyo itakuwa nini?
Ah, hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo ikitokea Young Africans ametoka itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu, aibu kwao, aibu kwa taifa na aibu kwa mashabiki wao, wanachama na timu yenyewe yote.
Wametuzingua. Aibu kwa taifa. Kwao, kwa mashabiki na timu yenyewe. Na kwani wafanye hivyo?
Yaani itakuwa ni aibu na itakuwa hajatendea haki mashabiki wao. Kwa sababu gani?
Yeah.
Ukiangalia msimu huu ndo msimu ambao Young Africans imeanza vizuri zaidi kuliko misimu yote ya CAF Champions League.
Game 1. Kila mtu alijua game 1. Yeah, sahihi, sahihi.
Mechi mbili za kwanza Young Africans ana alama 4.
Simba kashaharibu mechi mbili huko.
Mechi mbili za kwanza Simba ameshafungwa.
Pressure ikahamia kwa Simba. Wao huku.
Yaani mechi mbili za kwanza Young Africans ana alama 4, tukaona Yanga mapema tu mechi ya tano tu tayari ashafunga nani.
Ah, huyu ndo mechi ya tano umemaliza. Sio kupindua huko.
Amna hivi wana mechi ya mwisho ndo wanasubiri kwenda robo finali.
Mechi ya mwisho lakini sasa hii hapa hesabu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wanatuzingua.
Hesabu nyingi. Watajua wenyewe.
Watajua wenyewe. Sasa wanakwambiaje? Akirudi kwenye ligi, hasira anazoleta kwenye ligi, hazuiliki yule.
Sasa hapo ndo tutaelezana vizuri. Young Africans
Eti tutaelezana vizuri.
Young Africans atoke kule robo final, asiende robo finali.
Eh.
Huko kwenye ligi tutashikana uchawi huko.
Mtajua mjui. Watawahamishia Zanzibar mkacheze ligi Zanzibar.
Yaani huko kwenye ligi huko tutashikana uchawi.
We. Hapo KMC ushafunguliwa.
Umeshafunguliwa ule. Washauzoea uwanja mdogo ule. Pacome anakimbia anaenda na kurudi siku nzima.
Wewe leo kazi ipo. Papa anapaweza pale. Hivi chini juu.
Yes.
Shughuli itakuwa nzito.
Shughuli itakuwa nzito kwenye ligi. Hata Simba Sports naye amekuwa bora sana. Kwa hiyo kwenye ligi huko patachimbika.
Amekuwa bora. Kwa hiyo patapambanika. Na dabi iko karibu karibu.
Patachimbika. Na hiyo dabi hiyo patachimbika kweli.
Ikatokea Yanga ametoka, Simba biashara ikishaisha. Kwenye hiyo dabi ndo wataenda kuonyeshana nani alikuwa mbovu,
Kwenye dabi hiyo sasa nani alikuwa mbovu, nani alikuwa bora.
nani hakustahili kutoka. Na wanasema washaanza kupata imani na timu yao. Oh, hapana kama dabi wataitaka hivi.
Unaona kabisa timu ishaanza kidogo kubadilika, mabadiliko yanaonekana ndio.
Kurudi rudi. Kwenye ligi huko Yanga atazuilika au ndo 2028 29 kombe la nani huko mtu anashangaa.
Kwenye ligi huko ni ngumu.
Pagumu.
Kwenye ligi huko ni ngumu sana kumzuia Young Africans.
Yeah. Azuiliki.
Ni ngumu mno.
Kwa sababu hiyo quality yenyewe hii.
Ni ngumu mno kumzuia. Young Africans ana struggle kimataifa tu. Kwenye ligi huko ana mbinu zote anazo za nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Mbinu zote anazo. Next ashachukua. Ila noti za kimataifa akachukua Simba.
Noti za kimataifa lazima ajifunze kwa Simba. Yaani Simba ndo baba lao kwenye kimataifa Tanzania hii.
Taifa. Msimu huu basi tu.
Basi tu ndo hivyo, mwaka wa majanga huu.
Mwaka wa janga mafuriko sio yametoka wapi? Kitu kimoja kwa Pacome.
Ndio.
Kuna watu wanasema, yani washaanzisha story zao, wanasema hivi, kama huyo Pacome Yanga hawamtaki tena, wao Simba wana kazi naye.
Ndo ilivyo hivyo, si watani wa jadi.
Ile hivi Pacome anaenda kucheza Simba?
Ni watani wa jadi wanachokonoana hivyo. Pacome ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana.
Anaweza kucheza Simba pale.
Ya, Simba anapata nafasi ndio.
Namba ngapi wale? Anamtoa nani? Chama.
Unaweza kucheza, sio lazima uanze.
Ah, unaweza kaingia sababu.
Anaweza kaingia sabu
Wewe pale namba 10 Simba inahitaji mtu kama Pacome.
namba 10 pale kuna mtu kama of course anahitajika.
Au hapo. Kwa wanaosema
Anahitajika kwa ajili ya kukuza. Unajua ukiona squad kubwa bwana, leo Chama atakaa nje, Pacome atacheza, leo Pacome atacheza mechi hii, Chama atacheza mechi hii, ndio.
yeah. Sahihi. Kwa hiyo wanayanga wakitoka huku wawe na matumaini kwenye ligi kwamba watamkomoa mnyama.
Kwenye ligi Young Africans hana shida.
Hana shida.
Yaani hata ukiniambia hapa shabiki wa Young Africans hawezi tena kulilia ligi.
Haiwezi kulilia.
Yeye anaangalia kimataifa.
Ah, yani hawana hamu tena, washashinda sana.
Yaani washashinda sana na wanajua tu wanashinda. Yaani wanaenda kwenye mechi wanajua hamna hamna 3-4.
Over. Hata wakitanguliwa wanajua
Wanajua hamna hamna 3-4. Shida yao wao kimataifa. Kwa nini kimataifa wana struggle sana? Simba wana nini? Mbona wao kidogo wakiendaga huko wakiwa bora wanafanyaga vizuri? Kwa nini sisi tuna struggle?
Kwa nini sisi oi?
Ndio hicho kinachowapa shida Young Africans.
Mwananchi, mwana Simba. Game za mwisho. Game ya Simba tunajua wanamalizia ratiba, wanatafuta heshima madai yao. Kwa Yanga tuendelee kuwaombea heri. Najua kwa mwana Simba anayetazama anasema lolote limkute Yanga, turudi hapa tushindane naye kwenye ligi. Wanao wamewasumbua. Lakini kwa wana Yanga maombi yenu tunajua ni makubwa kwenye timu yenu. Itakavyokuwa msivunjike moyo, si ni football?
Yeah, ni mpira huo, ni mpira.
Ni football. Timu imetoka basi. Ndio yale yale msimu ujao pia upo.
Tujipange kwa msimu ujao.
Yeah. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Tutakutana kwenye game baada ya game.
Yeah, baada ya mechi tutakuwa na matokeo yote na tutajua nini kilichojiri na tutachambua kwa urefu zaidi.
Tutakutana matokeo yote. Nini kimejiri na nini hakijajiri.
Yes.
Nini ni punde si punde na nini sio punde si punde.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Tutakutana wakati mwingine.